Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza Balandya Elikana leo amefanya ziara ya ukaguzi katika mabanda mbalimbali ya maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza. Katika ziara hiyo, Katibu Tawala amepata fursa ya kutembelea na kujionea huduma na teknolojia mbalimbali zinazotolewa na taasisi za kilimo zikiwemo TARI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, ambapo amesisitiza umuhimu wa wakulima kutumia tafiti na teknolojia zinazobuniwa na taasisi hizo ili kuongeza tija na uzalishaji. Akizungumza mara baada ya kutembelea banda la TARI, Balandya ameeleza kuridhishwa kwake na ubunifu uliopo, huku akiwapongeza watafiti kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuwahudumia wakulima. Aidha, amewahimiza wananchi na wakulima kujitokeza kwa wingi kutembelea maonyesho hayo ili kujifunza na kunufaika na maarifa mapya yanayotolewa, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali imeongeza msukumo katika kilimo biashara kupitia kauli mbiu ya mwaka huu.
Mikoa ya kanda ya Ziwa Magharibi inajumuisha mkoa wa Mwanza, Geita na Kagera. Maonyesho haya ya Nane Nane yanafanyika kila mwaka na huwa yanaanza tarehe 1 mwezi wa 8 na kuhitimishwa tarehe 8 mwezi wa 8 au Agosti. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeanza jana tarehe 1 na tunatarajia kwamba yatafunguliwa rasmi kesho Jumapili tarehe 3 Agosti 2025, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Kama nilivyotangulia kusema, maonyesho haya yanayofanyika katika viwanja hivi vya Nyamhongolo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela yanakuwa yanaandaliwa na mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa Magharibi yanayojumuisha mkoa wa Mwanza, Geita na Kagera. Lakini kwa mwaka huu tunao mikoa miwili ambayo imeshiriki kikamilifu, kwa maana mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Katika mkoa wa Mwanza na Geita tuna halmashauri 14 ambazo zitashiriki katika maonesho haya. Halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza na halmashauri 6 za mkoa wa Geita. Lakini tuna wadau mbalimbali, na kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi tuna wadau washiriki zaidi ya 500 ikijumuisha makampuni mbalimbali, taasisi zetu za utafiti kama TARI ambayo ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania ambayo inatafiti mazao mbalimbali kuanzia kwenye udongo unaomfaa mkulima kwa zao gani na eneo gani ambalo mkulima anaweza kufanya shughuli zake za kilimo. Lakini zipo taasisi zingine nyingi na wadau wengine nyingi. Na lengo kubwa la maonyesho haya ni kuwaleta wakulima, kuwakutanisha na wadau wengine wanaoshughulika katika sekta ya kilimo ili waweze sasa kubadilishana utaalamu na uzoefu, ili watakapokuwa wanarejea katika shughuli zao za kilimo waweze kufanya kilimo kwa tija. Kwa hiyo niwaalike wakulima na wadau wengine wa mikoa ya kanda ya Ziwa kufika katika maonyesho haya ya Nane Nane ambayo yameanza jana na yatahitimishwa tarehe 8 Agosti 2025 na Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Karibuni sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita kwa ajili ya maonyesho haya ya Nane Nane. Kama mnavyofahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, wa taifa letu. Na sisi katika mikoa yetu zaidi ya 70% wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na ndio sekta ambayo imeajiri wananchi wengi zaidi. Sasa ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya maendeleo, tunahitaji kilimo chetu kiwe kilimo cha tija. Na tunaweza tu tukawa na kilimo cha tija kama wananchi wakulima tutakubali kubadilika, kuboresha kilimo chetu. Na tunaweza tukaboresha tu kilimo chetu kwa kupata elimu iliyo sahihi kwa ajili ya kuendeleza kilimo.
Na maonesho ya Nane Nane haya yanatusaidia katika kupata elimu hiyo, lakini pia kupata teknolojia ambayo inaweza ikatusaidia katika kuboresha kilimo chetu. Kwa hiyo niwaalike sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, Geita, Kagera na mikoa jirani ambao wanaweza wakafika hapa katika maonyesho ya Nane Nane, wafike ili waweze kupata elimu hiyo, waweze kupata teknolojia ambayo inaweza kuwasaidia kuongeza tija katika kilimo.
TARI inafanya mambo makubwa sana katika sekta ya kilimo kwa sababu tuna teknolojia mbalimbali ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya wakulima. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima kutoka kwenye kilimo ambacho alikuwa kikifanya kipindi cha hapo nyuma ambacho wakati mwingine hakikuwa na tija, na aende kufanya kilimo ambacho ni advanced zaidi, yaani afanye kilimo ambacho kitaweza kumuingizia faida kubwa. Kwa hiyo TARI imekuja na teknolojia mbalimbali ikiwa ni pamoja na mbegu, lakini ukiachilia mbali mbegu, kuna matumizi sahihi ya teknolojia ambazo zinakwenda kumsaidia mkulima ambapo ataweza kuzalisha kwa tija tofauti na alivyokuwa akifanya mwanzo. Ukiangalia mfano, tuna mpunga ambapo kuna ule ambao ni wa unataka maji mengi, lakini upo ule ambao ni wa maji kidogo, yaani kwa unyevu unyevu tu mkulima anaweza akawa akapata mchele au akapata mpunga. Lakini utofauti ambao unakuwepo kati ya huu wa maji kidogo na ule wa maji mengi ni kwamba katika uzalishaji, huu wa maji kidogo utakuwa na uzalishaji ambao umepungua kidogo kuliko ule wa maji mengi. Lakini ukiachilia mbali mpunga, tuna mbaazi ya muda mfupi kabisa ambayo tunaita Ilonga M2, tuko nayo hapa, ni miezi mitatu tu mkulima anaweza akaanza kuona mbaazi imezaa vizuri kabisa. Tuna viazi aina 8 ya viazi ambavyo tuko navyo hapa katika eneo letu la maonesho la Nyamhongolo. Tuna maharage aina 6 na tuna pamba UKM 08, lakini ukiendelea tuna teknolojia ambayo tunaita sukuma vuta au push pull ambayo ina teknolojia ambayo inakwenda kuondoa tatizo la visumbufu vya mazao vya vijeshi vamizi. Vya vijeshi vamizi wamekuwa ni tatizo kubwa katika mazao ya wakulima hususan mahindi, ambapo katika ukuaji wao mwisho wanakuwa vipepeo wale wadudu. Wakishakuwa vipepeo wanataga mayai, ambapo mayai hayo baada ya muda yanaanguliwa na kuleta uharibifu mkubwa kwenye mazao. Lakini unapokwenda katika sukuma vuta tuna mazao ambayo yanaitwa Desmodium, jamii ya mikunde hii, ambapo Desmodium hiyo inakuwa inamsukuma huyu kipepeo, inamfukuza. Ikimfukuza atakuta kwamba hana sehemu nyingine ya kutua, atakwenda katika hayo majani ambayo yamepandwa kwa pembeni, yanaitwa mulato.
Kitu mahususi kilichonileta hapa, nimekuja kujifunza juu ya kilimo cha mpunga na mbegu bora inayofaa kulingana na mazingira yale niliyopo.
Tuambie wewe ni mkulima wa nini na umetokea wapi na umekuja kutoka mbali huko kuja hapa, kitu gani umejifunza?
Umejifunza nini sasa? Hapa tena nimejifunza kumbe kuna mazao ya mpunga, kuna aina mbalimbali za mpunga, za mbegu za mpunga. Lakini kuna mpunga mwingine ambao unalimwa utegemei maji mengi yakaa kwenye taru kikubwa. Lakini kuna aina nyingine ya mpunga ambayo inalimwa kwenye vitalu, watu majaruba yenye maji mengi. Yeah. Kwa hiyo mimi nimevutiwa sana na aina hizi mbili za mbegu, hii mbegu inayolimwa kutegemea maji ya kawaida tu kama yanayokuzia mahindi, lakini pia hata na hiyo ya pili, na nimependa hii mbegu fupi ya kulima hata kwa mwaka mara mbili.
Changamoto gani hasa ulikuwa unakutana nayo wakati ukiwa unalima ukiwa kwenye mashamba yako Sengerema?
Kwa vile sikuwa nimekuwa na uzoefu wa kulima, ndio nilikuwa nimeanza, nilikuwa sijui upandaji unafanyaje, ili upande unaanzaje, na mbegu inatakiwa kukaa kwenye kitalu kwa muda gani. Lakini pia ardhi ile naweza kuirutubishaje, namna ya kurutubisha yale mazao kwa tija zaidi.
Baada ya kupata sasa elimu hii?
Unawaambia nini wakulima ambao hawajawahi kufika katika maonyesho haya?
Be?
Unawaambia nini wakulima ambao hawajawahi kufika kwenye maonyesho haya?
Wakulima ambao hawajawahi kufika kwenye maonyesho haya, kama wanataka kulima kilimo chenye tija, inafaa sana wafike kwanza kupata elimu na wafike kwenye kupitia vipande hivi vya wataalamu ambao wataonyesha ni mbegu gani bora ya kulima.
Na namna kwa
Kwani huko unakokaa hakuna maafisa kilimo?
ya huko maafisa kilimo wapo, lakini kuna changamoto ya jinsi ya kuwapata kwa urahisi, ni wachache. Lakini pia unapomhitaji kuna gharama pia, unatakiwa umchukue umpeleke mpaka eneo la ardhi za kupimia na nini.